Regulations.
Na vituo 44 vya kutoa huduma za afya vimefungwa jijini Nakuru, huku wahudumu 6 wa afya wakitiwa mbaroni. Hii ni kufuatia msako ambao unaendelezwa na baraza la madaktari KMPDC kaunti ya Nakuru. Afisa mkuu wa baraza hilo Daktari David Kariuki amesema kwamba vituo hivyo havikuwa na leseni na stakabadhi muhimu ambazo zinahitajika. Ken Gachuhi na taarifa zaidi.
Maafisa kutoka baraza la madaktari nchini KMPDC walifika jijini Nakuru na kuanzisha operesheni ya kuangazia hali ya vituo vya afya. Ni operesheni ambayo imezua hofu kuwa Wakenya wamekuwa wakitibiwa kwenye vituo ambavyo havijasajiliwa kutoa huduma hizo pamoja na wahudumu wake. Kituo hiki cha afya kilichoko Nakuru Magharibi, mmiliki wake alikifunga na kutoweka alipofahamu msako ulikuwa ukiendelea. Hata hivyo, mbio za sakafuni ziliishia ukingoni na akakamatwa na kupatikana hakuwa amesajiliwa na chama cha madaktari na pia kituo chenyewe hakikuwa na leseni. Hali ikawa vivyo hivyo katika vituo vingine, kituo cha Nem Medical Clinic kikipatikana kuwa na sampuli za wagonjwa zilizooza, huku kituo cha afya cha Rafiki kikiwa na dawa zilizoisha muda wake wa matumizi.
That is another that we alert the Pharmacy and Poisons Board to take action on those who may have expired drugs to ensure that they are safely disposed.
Afisa mkuu mtendaji wa baraza la madaktari nchini David Kariuki amethibitisha kuwa vituo zaidi ya 40 pamoja na maabara vimefungwa katika kaunti ya Nakuru.
We have found 44 that were not compliant to the standards that have been set, and these 44 have actually already been closed.
Kando na kufungwa kwa vituo hivi, baadhi ya wahudumu wametiwa mbaroni kwa kutoa huduma za afya bila kusajiliwa. Jambo hili likiwatia Wakenya wasiwasi wa kuhudumiwa na wahudumu ambao hawajahitimu.
As we also inspected, we found 6 persons who are providing services and they are neither registered or licensed to provide health services. So basically, they are not health workers or what you would call out here quacks.
Ni ripoti ya kuhuzunisha ikitolewa wakati serikali inaboresha huduma za afya kupitia mpango wa afya kwa wote UHC kama ilivyoahidi wakati wa kampeni. Ken Gachuhi, KTN News.
Na mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada. Ni wakati wa kio cha hoja. Mada ya leo mtazamaji, wanazungumzia utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza mwaka mmoja baada ya kupiga kura. Mtazamaji, jukwaa hili nawaachia Mungu akipenda. Kesho pia ni siku. Naitwa Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara Mary Shawiti. Kwa heri.